Unajua, yani ambacho hutaamini ni utofauti wa kimapenzi. Mimi ni mtu ambaye na hakikisha haki za human resource, haki za wanawake. Utapata penzi ambalo hujawahi kulipata kokote, kwa sababu mimi nahitaji uenjoy kwenye maisha yako.
Kweli?
Of course.
Mimi sipendagi tu yale mambo ya kuchungwa chungwa, sijui mara uniulize ulize nini na nini. Ah, mimi napenda niwe free. Free robot. Yaani mimi ni free.
Unaona yule Serengo yule? Yule nimegundua mshamba yule.
Mshamba?
Ana mapenzi ya Kigogo round about Mbuyuni. Kule Kigogo Sambusa kule, hasa ile mapenzi ya kishamba.
Eh.
Mimi napenda mtu afurahi, awe anavaa vizuri, ana kijora pambe, kijora ushubwada. Ndio vitu vyangu hivyo bana.
Kaona unampondea mwenyewe sasa.
Simpondei, ila nimeona madhaifu yake ndio maana nimekuchukua kipenzi. Hapo utakula raha tu, hakuna kitu kingine chochote kile. Bana.
Unajua mimi nikinywa sana nikilewa zinashuka kwa chini.
Kama hivyo hivyo.
Na wewe? Eh.
Hivyo hivyo chini kwa chini.
Ah, kweli nimepata.
Alafu sasa ninachokitaka nataka nikachore tattoo hapa kwenye shavu. Haya mashavu ya juu haya, umeona ni shavu hii? Kwa hiyo hapa nitaweka jina lako. Naweka ikikupendeza kwenye shavu, weka jina langu.
Eh. Mimi nitachora kwenye ulimi
Mimi nitaweka shavu la huku na shavu la huku.
jina langu hilo.
Minza. Huku Minza, huku Mwenza. Alafu nitaweka Wabeja kurumba. Mimi sinajua Minza watu wa Mwanza hao Wasukuma hao.
Eh, nitakufundisha utajua tu vizuri Kisukuma.
Ulimora ulimora du mwangaruka mwangaruka mayo. Si unajua bwana mimi na mapenzi ya kipwani nataka uenjoy, yani usahau watu wote, yani umefika sasa. Kigoma mwisho wa reli hiyo.
Naona hata mimi nimefika.
Si una enjoy lakini.
Na enjoy.
Nataka uwe free tu na mambo yako, yani unapojisikia kwenda kokote unakwenda.
Unanuka vizuri. Sijui umejipulizia mara nini.
Mambo ya pwani au naudi wangu unaitwa lodi huo.
Ah.
Huo kabla sijatoka na ufusha kila sehemu. Na ufusha vizuri tu.
Ndio maana unanuka.
Mambo ya pwani haya. Sio watu wa pwani tunachozingatia cha kwanza ni lazima kufika, sio kunuka, kunukia.
Ah.
Hapa nanukia vizuri, yani hapa nanukia harufu ya abaya.
Ndio kunuka huko huko ni hivyo hivyo.
Kunukia bana.
Lakini si umeelewa?
Na sasa nakufundisha mambo ya pwani, usikwenda kwa Tanga ukaanza kusema mtu ananuka utagombana naye, sema unanukia.
Unanukia.
Nanukia vizuri. Jamani.
Ah, kwa ushakuwa baby wangu.
Ndio maisha.
Nimepata baby mzuri tu ndevu. Jamani.
Hello, kunywa basi bwana. Mbona ulewi?
Nitalewa tu.
Kunywa bwana.
Nalewa ndani kwa ndani.
Kama unachelewa tununue cha ukapi. Safari ya wapi hiyo?
Ah, mume wangu. Baby. Si unaniona nimebeba deli langu hapa, niko tayari tayari. Naenda kazini mimi.
Hapana. Hapana. Hizi karanga zina mwezi wa 6 hizi. Kipimo ni hicho hicho, haziishi, hazipandi, hazipungui. Yaani kila ukitoka ukirudi ni hivyo hivyo. Kwani wewe unauza karanga kwa sababu gani jamani?
Sinauza karanga ili tupate hela jamani, tuishi vizuri. Eh?
Na mimi na utaratibu wangu, mimi dume la pwani, mimi na wivu bwana. Yaani ninachokitaka kuanzia sasa hivi, kwani nyumba yangu kuna sheria mpya. Sheria ya kwanza kuhusu kujitafutia, achana nayo hiyo.
Eh.
Sijui kama unaenda kuuza karanga kwa sababu upate hela ya kula, hiyo sitaki. Mambo ya chakula nitahudumia mwenyewe, mambo ya maradhi kuumwa mimi mwenyewe. Wewe unachotakiwa utulie nyumbani na pia wala usipike. Yaani kama sasa hivi unaenda kuuza karanga kwa sababu ya njaa na kuchukua na kupeleka hoteli, unaenda kula mapopcorn pamoja na pizza.
Hata utaki nifanye kila kitu. Sasa unataka nifanye nini sasa jamani?
Ni kutulia tu, kunipa habuba huba ambayo limekolea nazi. Hakuna kwenda kokote. Peleka karanga ndani.
Ah, jamani.
Ah, lete karanga hizo, lete, lete.
Sasa jamani baby, biashara hii.
Wewe si umesema utakutafuta hela ya chakula?
Eh, jamani, hata kama ni mapenzi, lakini hiyo ni biashara jamani, mume wangu.
Mie mwanaume wa pwani, mimi nina wivu, sitaki biashara yako.
Na huu mwamvuli wa nini sasa? Si hakuna mvua au?
Hakuna mvua, lakini mimi kuna sehemu naona kuna mvua inanyesha.
Eh. Haya tena. Kwa vile umesema.
Ah, sio nimesema lazima nichunge mali zangu.
Na mwamvuli sasa.
Ndio utajua kazi ya mwamvuli.
Roho yako nilivyokuona na madevu ya rangi nilijua lazima utageuka. Haya nini?
Roho mbaya tu.
Sio roho mbaya, wewe una tamaa. Hawa wanawake watu wanawahudumia hawa. Lakini wewe kwa sababu umeweka roho ya tamaa, nilijua lazima utageuka. Haya, unaangalia kitu gani kwa mpenzi wangu? Unitazame mimi hata kidogo, mwanamume mwenzio, macho yako yote yakubize kwa mpenzi wangu.
Haya, nikutazame wewe una nini?
Na nini? Na mwamvuli.
Ah, ko una mwamvuli. Ko unanikomoa.
Sasa baby, sio mwache tu aangalie uumbaji wa Mungu jamani mtu.
Hapana, hapana. Sisi tunatumia hela hiyo katika muonekano huo bwana.
Ah, kwa mfano ndo nimeona sasa. Ah, nakula.
Sio kula, lakini unapunguza utamu.
Oh.
Na sio wewe sasa hiyo. Ndio maana na mwamvuli. Afu mpo wengi, yani huu nao nitakuwa nazurura nao kila sehemu huu mwamvuli.
Wewe mambo gani hayo bwana, unavizia tusifurahishe macho, tusifurahishe macho.
Uone kitu hapa. Si unatamaa na midevu yako ya rangi? Twende mama, twende, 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 twende.
Twende.
Haya, unatazama nini sasa? Nimekuweza. Bwana madevu ya rangi. Unatazama kitu gani hapo? Ah, sema kingine. Na nao unanua mengine minne. You bastard.
Sawa. Sawa.
Ah, yani mie sasa usijiwekee ukuta. Mimi unavyopenda napenda. Kama unataka kupigana hadharani na mimi sema sababu tunapigana kwa sababu ya jambo fulani. Mimi niko ready bana.
Ah, mimi hata bila sababu kiniamulia mimi naamua tu.
Shida nini sasa? Nitoka tu kwa maskani unanifuata nyuma nyuma kama kivuli, shida nini?
Tena shukuru Mungu, laiti ningekuwa nalijua jini la popobao huku nyuma nyuma nilipokufuata tangu kule mpaka hapa nilipofikia nishakuharibu.
Kwa kosa gani?
Wewe unafikia tu eti wa kutoka kabisa eti unakujaga pale, oh bwana, sijui fanya kazi, sijui nini. Kumbe nzi tunataka kidonda.
Aha, sasa nimekuelewa. Nimekuelewa kijana.
Hebu usinishike bega wewe.
Ah, nakushika.
Usinishike bega.
Nakushika bega. Angalia mazaga yapo.
Ah, wewe nimechanjia.
Ah, sasa ni hivi, mimi nimekuonyesha kwa vitendo kwa sababu nilikuwa nakuelekeza kijana. Jambo ulilokuwa unalifanya ni la kijinga na watu wakiamua nini tena mtu anabadilisha upepo.
Huna lolote, yani nyinyi
Sio sina lolote sasa kwa taarifa yako. Anasafiri yule.
aendi.
Anaenda bwana.
Ha?
Mimi nimeanzia Horohoro, Lunga Lunga mpaka Mombasa. Tumeenda Mombasa, tumesafiri sisi.
Ah?
Ndio maana nakwambia wewe vitu vingi hujui.
Sasa kwa taarifa yako, kama yule ulikuwa unasafiri basi umetumia gharama kubwa, wewe kubwa jinga.
Ah, sio kubwa jinga, ni mahaba.
Ah, wewe kubwa jinga.
Unaumia bana, ni mahaba. Ndio mahaba yenyewe pale alipo sasa.
Mimi nakwambia Mkojani, walai tena.
Ah.
Nitatafuta unapolalia.
Ili mfanyaje?
Nije na mimi nilalie tena kama ulivyolalia nilipolalia mimi.
Hamna shida, karibu mimi vina vyangu virefu wewe. Yaani oya oya oya, subiri kwanza, oya ngoja kwanza.
Bwana,
Oya oya oya, oya unasikia wewe unasikia?
mambo hayo. Mimi nitashika nitaangusha.
Unasikia? Oya Selengo, nitakutia kichwa hicho hutaamini katika maisha yako.
Umeona? Umeona? Unitie kichwa kipi?
Yaani wewe utajua sasa nakutia kichwa kipi, nitakupiga kichwa kimoja kama kondoo, hutaamini.
Aha.
Eh?
Sasa mimi nakujua wewe uwaga uvai mwanandani, mimi nataka nikudhalilishe.
Oya. Tulia basi wana kidogo. Oya, jua sasa watu wazima wewe alafu watu wanatoa majirani.
Acha, achia. Hebu achia hapo. Achia hiyo.
Jamani, majirani.
Mimi yangu nikudhalilishe.
Vichoko vya nini? Vya nini?
Babu jinga, yaani umeenda kuoa mwanamke chimaraya. Yaani wewe kwa nini kuoa yule mwanamke? Minza, muuza karanga. Anauza karanga, karanga na karanga.
Ala. Kumbe kwa mambo ya meza.
Hey.
Ah, sasa mimi nikutoe hofu kidogo bwana. Yaani hofu na kutoaje? Mapenzi hayaingiliwi. Ucheke usicheke, mke wangu nimemdhibiti, anaendelea vizuri na anafuata sheria zangu zote kama mume.
Iwe.
Na nimembadilisha. Huyo Minza unamzungumzia wa zamani, wa sasa hivi kanyoka hivi kama rura.
Hey, karagabao msemo wa watu.
Ah.
Hey, yule mwanamke abadiliki.
Ala.
Yule mwanamke yani sijui nimuitaje mdangaji si mdangaji chimaraya. Yani yule ni chimaraya.
Unanitaka.
Nikutaka nikupeleka wapi mimi na mume wangu mwenyewe kimobiteri.
Mwango unavyoniangalia umenipenda.
Nikupe
Si unaona mwenyewe nilivyo hivi unanitaka. Una lolote.
Basi na utakuwa na asili ya uchimaraya.
Sio chema.
Maana nikikuangalia baba yangu wewe unatakiwa kabisa upate mwanamke ambaye ni mstaarabu. Yaani hapo unaweza ukapewa hata msikiti ukaongoza au kanisa, yani jinsi ulivyo smart. Lakini umeingia choo cha kike, yule sio mwanamke, yule ni jitu, ni chimaraya. Chinapanga wanaume hivi kama matofali.
Huyo alikuwa Minza wa zamani huyo. Wa sasa hivi kanyoka na ananipenda bala na hapa kwenye kwapa kachola tatu yangu hapa. Kaandika I love you Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru. Kuna lingine.
Yaani wewe baba wewe kwa kweli akili zako kumbe na wewe ni nusu.
Sasa basi.
Utakufa wewe.
Sasa basi. Katangazie wajinga wajinga wenzio mtaani.
He?
Iwe mwanzo na mwisho mtu kunishauri juu ya mimi na Minza.
He? He? Unanitisha mimi koku?
Asikutishi na kuelekeza hiyo.
Unanielekeza wapi ndio nakuelekeza wewe? Acha ujinga wewe, hilo sio mwanamke atakuua. Hichi chitambi kitaporomoka sasa hivi utakuwa miss.
Oh. Wewe rangi na kuchanganya mwenzako kakuzidi rangi yule.
Sasa rangi gani? Mimi black and beautiful, niangalie vizuri pamoja na chitumbo changu, lakini wewe mwenyewe umeanza kurembua.
Black beauty. Black beauty wapi bana, mwenzako mweupe bana.
Kwenda zako jika.
Alafu mimi napenda wanawake weupe basi. Mimi sitaki weusi.
Kwenda huko kaka, ufikirie huyo mwanamke sio kwenda huko.
Toka wana. Hakuna lolote mimi unipate ng'o.
Hilo.
Hilo wewe. Wapi hiyo? Safari ya wapi?
Natoka tu kidogo.
Kidogo kwenda wapi?
Naenda tu kupunga upepo kidogo. Nimekaa humu ndani nimechoka. Kwa hiyo naenda kupunga ka upepo fulani hivi.
Jamani, huko ndani nimekuwekea feni la Skywood. Nimekuwekea AC ya Skywood. Hivyo vitu vyote wewe upate upepo na burudani. Bado tena haukutoshi ya Rabbi, unatoka katika nyumba yangu. Wewe upoje wewe?
Ah, jamani, sinaenda tu kupunga ni shida kwani jamani mwanamke kwenda kupunga ka upepo? Eh? Nipate ka upepo ka aina tofauti tofauti. Unajua kuna upepo wa aina nyingi, wa kisulisuli, upepo mwanana. Kwa mimi naenda kupata ka upepo mwanana.
Upepo mwanana na mavazi. Yaani upepo mwanana na mavazi haya. Haya mavazi ni aje?
Ah, si mavazi ya kawaida tu jamani, baby jamani.
Hivi wewe unaelewa kwamba mimi nimetaka kukubadilishia maisha yako? Sitaki maisha yako ya kijinga zamani. Unaelewa hilo? Lazima ufate taratibu za nyumba yangu. Kitendo cha kukukaribisha kwenye nyumba yangu lazima ufate mustakabali. Nataka kitu hiki, nataka kitu hiki. Kwa nini?
Ah, usinifokee basi jamani. Ni mavazi tunavaaga kila siku.
Mimi ninavyompenda mtu nampenda kweli, yani napambana kweli, yani ufe wewe nife mimi, usiniletee ujinga wewe. Mimi nishaingia gharama ujue kukaa hapo ninavyopambana kwa barabarani, maneno unaotukana na watu vijiweni, naonekana punguani kwa sababu yako, alafu unaniletea miayusho.
Sasa unavyoniambia mavazi gani na kushangaa wakati ndio umenipendea hayo hayo.
Sio kukupendea hayo hayo, lazima uwe na adabu, uanze kufanya mazoezi kwamba wewe ni mke wa mtu. Unavaje hivi kama kahaba?
Jamani, mbona kama nimeingia choo cha vilema hivi? Haunielewi? Ninasema hivi, ulivyonipenda ndivyo hivyo nilivyo. Mbona bebi wangu Salengo alikuwa aniambii maneno kama hayo? Yaani wewe unakuwa kama unanichunga sana mpaka inakuwa sasa imezidi. Unatafuta nini kwani?
Ngoja. Subiri, nina jambo langu.
Jambo gani?
Atulie, mbona utaona wewe utafurahi mwenzangu. Nani Serengo umesema?
Yaani yeye alikuwa hanichungi chungi kiasi hiki. Sasa we.
Ah, good, you bastard. Umehunijua. Wewe.
Baby, yani wewe hapa unatakiwa wewe ni kuenjoy. Kwanza labda nikwambie kitu kimoja, nikutoe hofu. Achana na wajinga wajinga na kudanganya danganya, oh, see I love you, nakupenda sweet. Wewe sweet wapi wewe? Mtu akikuita sweet mwite sports. Akikuita darling mwambie carpet.
Wananidanganya.
Ah, wewe achana nao. Nisikize mimi. Kwanza kaa ukijua. Hapo ninapokuambia ukinizidishia mahaba vizuri na ukanielewa vizuri na ukanishikilia vizuri. Umeona? Umeona kipande cha bima kile? Tabata bima kile. Mpaka unaenda kiskulu na kukatia wewe.
Mama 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 bengwe.
Ndio. Nakupa. Mimi inasaidia nini?
Nilikuwa wapi jamani?
Nakupa.
Kwa unanipa bima yote?
Ah, alafu sasa mimi kwangu ni ruksa.
Mimi.
Umesema unabanwa banwa sijui nini. Wewe mtoto kama wewe unatakiwa uvae vitu ambavyo vinamuonekana. Ah, hii tattoo umechora ya nini? Wataiona nyeona yenyewe hiyo tattoo. Vaa kimini chako kilivyo kichonyoka kabisa.
Ndo nashangaa.
Haijalishi cha mtumba, cha duka, wewe unapendeza.
Ila kweli hata nikikuangalia mimi wewe, yaani unafaa kwa matumizi kabisa, yaani unafaa kuliwaliwa. Na yaani nilikuwa natamani siku moja nipate mwanamume mwenye ndevu kama zako.
Sasa je, unahangaika hangaika we, unajivuta vuta, unajisogeza sogeza we. Wewe hapa ndio ulikuwa sehemu yako sahihi. Furaha yangu ni wewe.
Kweli?
Hey, utasikia mambo hayo.
Wacha we. Ah, wewe.
Utoki.
Utoki.
Nitake nini tena mtoto akisukuma jamani?
Ukisikia wanasema ukinichunguza chunguza uwezi kula. Aya, na ukinifuata fuata uwezi kulala. Uwezi, hujui.
Maana yule jamaa alikuwa ananifuata fuata sana. Angalia mtu anatembea na mwamvuli. Eti kuniziba ziba.
Ati afu, ati anaziba alafu anakaa yeye nyuma hivi.
Sasa jamani. Eti.
Sasa ukimwangalia mtu mwenyewe hata ajali maskini ya Mungu ipo ipo. Sasa wivu unatoka nini? Sikiza nikwambie hapa ndo umefika. Alafu wewe usiulize, nywele ikifumuka kidogo, nenda saluni, tuma lipa namba. Sitaki maongezi. Kwa na maisha yangu mimi napenda. Alafu usichukulie, unaona? Umeona? Umeona kitambi? Kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi, kwenye hichi kitambi kina amanga, kinakaa kama nundu ya ng'ombe. Nyuma, kinarudi nyuma.
We usiniambie.
Kinakaa huko huko. Hivi hivi.
Inarudi nyuma.
Na bebi wangu.
Mwenye bleach zake za ndevu.
Na bebi wangu jitu la mtumba.
Kwani jitu la mtumba?
Jitu la mtumba unalionaje?
Naliona.
Yaani ni jitu la mtumba, kula, uenjoy, furahi, nisikize mimi. Hakuna mtu wote kukuingilia. Wewe unachukua mwanamke unashinda kumhudumia. Afu naye mwanaume jifunze kuonga basi. Wewe mwanaume gani uongi? Unalala eh?
Yaani na bano na kuhongwa sihongwi.
Hujakamilika. Mwanaume kama uonge hujakamilika. Mwanaume lazima uonge, baby, lazima uonge. Na wewe nakwambia fanya chochote unachokitaka, nikwangue. Mimi napenda kusikia nikiongwa.
Mungu.
Yaani natamani nikiwa naonga onga, na chunwa chunwa, natamani. Natamani yani napenda ni shida shida ni kidogo nifike nyuma ya ukuta hivi. Nalia langu imeisha. Napenda hivyo.
Ndio napenda. Sasa nitakuchuna.
Wewe kwanza nilikuwa najiuliza, nilikuangalia mtoto mzuri wewe, nikakuzoom kwa jicho la kunguru. Nikakuangalia nikasema nitakupataje pataje wewe, nitakuonaje onaje? Inakuwaje kuweje mpaka unakuwa wangu? Sasa umekuwa wangu. Wewe vimba.
Na vimba baby.
Ulikuwa unanichanganya?
Mbona kuchanganya?
Ulikuwa unanichanganya. Unajua nikwambia kitu? Unajua siku zote wanakuambia mama watoto zege ikikorogwa aga ilali, ikilala inakuwa jiwe.
Kweli.
Kwa vitu vinakuwa vipo moto moto, vibichi vibichi, vinaliwa hivyo hivyo.
Haya.
Hey.
Nimesha kuelewa hapo.
Sasa je, enjoy.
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 Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na